Kucheka cheka tu kuoga ni moja ya msemo ambao umekuwa una trendi sasa hivi katika sehemu mbalimbali. Watu wengi wamekuwa wakizungumza, tumeona hata pia kuna baadhi ya watu mpaka wamefikia hatua wametolea ngoma, huyu naye kuvaa ushungi tu, kuswali mwingine akasema kwamba huyu naye chati tu, kununua bando. Sasa umekuwa ni msemo ambao una trend sana, na sasa kuna wasanii wawili ambao wanafanya maigizo ya kuchekesha na kila mtu amekuwa akisema huu msemo ni wa kwake. Wa kwanza ni Steve Mweusi, wa pili ni Shafii Brand. Hawa watu wamekuwa wanavutana sana kuhusiana na huu msemo. Kila mtu amekuwa akisema huu msemo ni wa kwangu, mimi ndo niliuanzisha. Huyu mwingine anasema mimi ndo wa kwangu, umeelewa? Kwa hiyo kumekuwa na vuta ni kuvute kubwa sana kati ya Shafii pamoja na Steve Mweusi. Sasa leo kulikuwa na hamasa za masuala ya uchaguzi wa serikali za mitaa pale katika viwanja vya Benjamin William Mkapa. Baadhi ya watu walikusanyika hapo, wasanii na watu wa serikali pia walikuwepo. Pia kina Shafii pamoja na Steve walikuwepo. Hii ni moja ya clip ambayo ina trend huko kwenye mitandao ikiwaonyesha wawili hawa wakizitwanga. Walikuwa wanataka kupigana, ila watu wameamua kuwagombelezea kwa sababu wao tayari ni vioo vya jamii. Kwa hiyo jamii inawatazama, kwa hiyo wanapofanya vitu kama hivi jamii inajifunza nini? Kwa hiyo watu wengine wakagombelezea ili swala lisiendelee na lisitokee. Ni moja ya video clip ambayo inaonyesha wawili hawa walikuwa wanataka kuzifua, yani kupigana, yani kila mtu anaonyesha kwamba mimi nina hasira na wewe, mbona unaosema msemo ni wa kwako na vitu kama hizo. Hebu angalia hii clip vizuri kabisa. Steve Mweusi alimfuata Shafii Brand, alimsukuma. Sasa baada ya kumsukuma Shafii akaamua kureact kivingine zaidi, ndo hapo zikaanza kurusha ngumi, watu wengine wakaingilia na kuweza kugombelezea ugomvi huu. Hebu itazame hii clip vizuri, mimi nakuachia uitazame kwa sababu mambo ni mengi sana, time ni chache. Hebu endelea kuitazama vizuri afu niambie nani ambaye anatakiwa kupewa haki hapa, ili mradi tukienda kisheria nani anatakiwa kuhukumiwa kati ya Steve pamoja na Shafii Brand, kwa sababu Steve anaonekana alienda kumpush mwenzie, Shafii akareact. Nani yuko juu ya sheria, nani amemkosea mwenzie? Weka comment yako kupitia BONA. I'm got the name, ni Vida Mswahili, Vida Mswazi, mzee wa mastori tu. Mambo mengine Haya bana, kesho pia ni siku, usisahau kusubscribe kule YouTube na kutufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunajulikana kama BONA. Good day.